Na mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV, karibu leo tarehe 9 ya mwezi huu wa 11. Tunakutana hapa kila siku Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kufahamu mengi zaidi kuhusiana na yaliyojiri katika magazeti katika kipengele cha Yasemavyo Magazeti katika kipindi hichi cha Mlimani leo asubuhi, na mimi ni Emmanuel Lemwai. Nikualike tuwe sote hapa mpaka pale tutakapoweza kwenda kutamatisha. Na leo studio magazeti yaliyotufikia ni gazeti la Mwananchi Tanzania, lakini pia tunalo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sambamba na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia tunalo gazeti la habari za michezo na burudani, gazeti la Mwananchi, kwa maana gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Mtazamaji wa Mlimani leo asubuhi, tuanze moja kwa moja kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania, ambapo habari kubwa kabisa iliyoweza kupewa uzito katika gazeti hili ni nini kinafuata wakati wataalamu kutoka Ufaransa wakiungana na wandani kuchunguza ajali ya ndege ya Precision. Washauri wa bima waeleza haki na stahiki za abiria. Lakini pia kuna habari picha hapa, ndugu na jamaa wakiaga miili ya wafanyakazi wanne wa shirika la Management ya Maendeleo ya Afya MDH na mfanyakazi mmoja wa kituo cha chakula na lishe Tanzania jijini Dar es Salaam jana, ambao walifariki dunia katika ajali ya ndege ya Precision iliyotokea mjini Bukoba. Lakini pia kuna habari nyingine hapa, vilio vya tawala ndugu wakiaga wapendwa, kiini cha lawama ajali ya Precision. Lakini pia tukiacha habari hiyo, kuna habari nyingine hapa, hoja tano za Samia kuhusu nishati. Pia ni habari ambayo ipo katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari nyingine mtazamaji, shilingi 40,000 zilivyokatisha ndoto za Shujaa Majaliwa, ambapo ni habari kutoka pale Mwanza Bukoba. Mjadala mkubwa kwa sasa nchini ni kuhusu kijana Shujaa Majaliwa Jackson mwenye umri wa miaka 20 ambaye alifanikisha kuokolewa kwa abiria 24 kwenye ajali ya ndege ya Precision Air. Kila mtu analitaja jina lake, lakini unajua alikuwa na ndoto gani? Ni swali hilo ambalo gazeti hili limetuuliza, na habari hii utaipata kwa undani zaidi, ambapo Mwananchi imefika nyumbani kwao na kuzungumza na wazazi wa kijana huyu Majaliwa, ambapo ni habari utaipata katika ukurasa wa 5. Naenda kuliweka kando gazeti hili, lakini mtazamaji wa Mlimani leo asubuhi, kipengele cha kwanza kabisa cha Yasemavyo Magazeti, na huu ndio muonekano wa gazeti hili, na napata fursa ya kuweza kuliendea gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari kubwa kabisa ni Samia abana matajiri, mabadiliko tabia nchi. Kurasa wa pili wa gazeti hili utakwenda kupata undani kabisa wa taarifa hii. Awataka kutimiza ahadi zao, ataja mikakati Tanzania. Lakini pia kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akihutubia viongozi mbalimbali katika mkutano wa 27 wa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi waliofanyika katika mji wa Sharm el Sheikh, Misri hapo juzi. Lakini pia kuna habari nyingine, ukiacha habari hiyo, wabunge wataja mbinu kukuza uchumi, ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia kuna habari nyingine katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili, Dr. Mwinyi ahimiza hifadhi mazingira ya bahari. Ni habari pia hiyo ambayo utaipata katika gazeti hili katika ukurasa wa 4, mtazamaji wa Mlimani leo asubuhi. Lakini pia Wafaransa watua uchunguzi ajali ya ndege, wageni watatu miongoni mwa waliokufa, mama yake Majaliwa afunguka zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mtazamaji utakwenda kupata undani zaidi wa habari hiyo. Lakini kuna habari zingine ziko hapa katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili, wa Tanzania 408 wapata ajira Saudi Arabia. Lakini pia kuna taarifa ya ajali ya ua watumishi 7 Manyara. Ni pia utaweza kujipatia taarifa hiyo katika gazeti hili mtazamaji. Na huu ndio muonekano wa gazeti letu hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wa mbele kabisa. Na pia ninapata fursa ya kuliendea gazeti la Nipashe mara baada ya kuweka kando gazeti hilo la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari kubwa kabisa ni manusura ajali ndege asimulia kilichotokea. Shujaa Majaliwa aanza mafunzo, azidi kuoga manoti. Basi ukitaka kuendelea kupata undani wa taarifa hiyo ni katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Tunaona hapa kuna habari picha ndege ya Precision Air iliyopata ajali ikitolewa kwenye ziwa Victoria katika eneo la uwanja wa ndege wa Bukoba mkoani Kagera hapo jana. Lakini pia kuna ukurasa wa 5 wa gazeti hili, shahidi awataja Mbowe Mnyika kuwavua wanachama. Mbunge wa viti maalum Cecilia Pareso amedai kuwa mwenyekiti wa chama cha demokrasia. Haya, taarifa hiyo utaenda kuipata pia katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Rais Samia akumbusha fedha mabadiliko ya tabia nchi, ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Utakwenda kupata undani kabisa wa habari hii. Lakini pia kuna habari picha hapo, baadhi ya wafanyakazi, baadhi ya wakazi wa jiji la au vijiji vya Ngwangolo na Nyenze kata ya Mwadui Luhombo wilaya ya Kishapu wakiangalia tope lililovamia makazi yao na kufunika mashamba, visima vya maji na wengine kulazimu kukimbia nyumba zao. Ya habari hiyo ambayo pia utaipata katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe, na huu ndio muonekano wake wa gazeti hili. Na pia ninaliendea gazeti moja kwa moja la habari hizi za michezo na burudani, gazeti la Mwana Sport katika kiu michezo na burudani, ambapo kuna habari kubwa kabisa hapa: tuwapige ngapi Simba wa tamba kutembeza boli Singida kufunga booster zote, Kagere acheka. Lakini pia Simba Queens mechi ya heshima ni Simba Queens leo Jumatano kuanzia majira ile ya saa 12 jioni itajitupa uwanjani. Katika ukurasa wa 17 utakwenda kupata undani kabisa wa taarifa hiyo ya Simba Queens. Lakini pia liwalo na liwe, Yanga wawekewa milioni 200, ambapo Nabi amesema aachiwe abadili mbinu. Ni habari pia hiyo ambayo utaipata katika gazeti hili la Mwana Spoti katika michezo na burudani. Lakini pia Azam bure msimu mzima. Lakini pia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili Mwana Spoti katika michezo na burudani, ambapo tutapata fursa ya kufahamu taarifa za michezo na burudani kimataifa, ambapo kuna habari hapo, hey, Liverpool kisa kuuzwa mambo mazito yaibuka sababu yatajwa vigogo waahidi neema. Ni habari pia hiyo ambayo utaipata katika gazeti hili la Mwana Sport katika michezo na burudani. Lakini pia napata fursa ya kuliendea gazeti la Nipashe katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ambapo kuna habari hapa, Yanga tutawashangaza, yapania kufuzu makundi CF ugenini dhidi ya klabu Africain leo, Nabi amesema hivyo. Lakini pia Chama azuiwa kuiva Singida Big Stars leo. Lakini pia kuna habari nyingine, Simba Queens dakika 180 ubingwa CAF. Lakini pia ni habari hiyo ambayo utaipata pia katika gazeti hili la Nipashe. Lakini kuna habari zingine hapo ambazo zipo katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo Yanga kufa kupona Tunisia, ni habari pia hiyo ambayo ipo katika gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili, tamasha la Bagamoyo yajayo yanafurahisha, ni ukurasa wa 21. Utakwenda kujipatia undani wa habari hiyo. Lakini pia Chama Aziz Ki Florentina kitanzini. Lakini pia kuna habari nyingine hapa, Simba Singida kuonyesha kazi leo. Kienda kutamatisha mtazamaji wa Mlimani leo asubuhi, kipengele cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili langu la mwisho kabisa la Mwananchi Tanzania. Habari za michezo, adhabu Chama Aziz Ki yaibua mjadala mzito. Lakini pia kuna habari Yanga ni kufa au kupona Tunisia, ni habari hii pia hiyo ambayo imepewa pia kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Lakini pia kuna habari nyingine ya Simba Queens ni fedha na heshima Afrika. Naam, mtazamaji wa Mlimani Leo asubuhi, kipengele cha kwanza kabisa cha YASEMAVYO Magazeti. Nikukumbushe tulikuwa na magazeti Mwananchi Tanzania, lakini pia tulikuwa na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia tulikuwa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sambamba na gazeti la habari za michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti. Mpaka hapo mimi sina la ziada. Asante kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Emmanuel Mwai, nikutakia wakati mwema